Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vitongoji vilivyopatwa na mafuriko ya maji kujaa na nyumba kuzingirwa maji ni Kaskazini A, Kaskazini B, Kusini A na Kusini B. Idadi ya kaya zilizoathirika na upepo mkali huo hadi sasa ni 220 na kaya hizo ziko nje ya beacon ya bonde la Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa athari iliyojitokeza hakuna vifo isipokuwa takriban ya nyumba 62 zimebomoka.
Kijiji hiki ndani ya miaka 5 inayokuja au 10 kitamalizika kabisa kutokana na jiografia niliyokueleza. Ni kwamba maji yanavyokuja yakigonga mlima yataanza kula ardhi ya makazi ya watu. Huku bandarini tufungue mifereji ili maji yawe yanapita ili kuzuia mtuno wa maji ambao unasababisha kula mji huu wa Karema. Lakini kitu kikubwa ambacho mtatakiwa kutusaidia ni kuweka tuta la mawe kutoka bandarini mpaka kwa Roki. Hiyo ndio itakayotusaidia, ndio alternative itakayotusaidia. Tusiogope gharama, tuone namna gani ya kukisaidia kijiji hiki. Adha ya maji hii yatapungua na tutawasalimisha wananchi kijiji cha historia. Tusiue kijiji hiki cha historia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndugu zangu, niwape pole sana kwa tukio hili ambalo limetokea, au naweza kusema ambalo linaendelea kutokea, kwa sababu bado tumeonyeshwa kwamba kuna nyumba bado zimezingirwa na maji maeneo yale. Kuna nyingine kuna unafuu, lakini nyingine bado zipo katikati ya maji. Kwa hiyo niwape pole sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye kiongozi wetu, anawapa pole sana kwa tatizo hili ambalo limetokea la maji ya Ziwa Tanganyika kushindwa kuhimili kukaa ndani ya ziwa na kuja kuvamia nyumba za wananchi. Poleni sana wananchi wa Karema kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na viongozi wenzake ambao wametupatia salamu zao. Maombi ya Mheshimiwa Diwani nafahamu ndio maombi yenu na ndio kilio chenu. La kwanza, swala la kujenga tuta na kufungua mifereji eneo la bandari nalipokea, ni swala linalohitaji utafiti kuweza kujua tatizo la hapa linasababishwa na nini. Kwa hiyo kwa maana hiyo hilo tulichukue, litafanyiwa utafiti na wataalamu, na wala sio wataalamu wa kijiji wala sio wa kata wala wilaya, wataalamu waliobobea katika masuala ya mazingira lazima watafute kwamba tatizo ni nini au kiini hasa kinachosababisha swala hili ni nini, lakini na suluhu yake au ufumbuzi wake ni ufumbuzi upi. Maanake tunaweza tukafikiria tu kwamba ni kujenga tuta, lakini unalijenga kuanzia wapi kwenda wapi, la urefu gani, huku chini itaenda kina gani, na mambo mengine mengi. Lakini pia ni swala linalohitaji mipango. Kama mnavyojua, hata Mheshimiwa Diwani ametaja mapesa kadhaa hapa, ni swala linalohitaji mipango. Kwa hiyo hili tunalichukua, lakini litafanyiwa utafiti na wataalamu waliobobea katika mambo ya mazingira ili waweze kubaini kama ipo namna yoyote ambayo inaweza kufanyika, basi tutashauri serikali ili kuweza kufanya hicho ambacho wataalamu watakibaini. Kwa maana hiyo basi, niendelee kusisitiza kwamba wale wananchi ambao wako katika eneo hatarishi kiasi kikubwa wametoka, niendelee kusisitiza hilo, msirejee kwenye eneo lile kwa sababu bado hatuna uhakika na usalama wa eneo lile. Kwa hiyo uhamisho ule uendelee huko mliko mpaka pale ambapo itathibitika kwamba eneo hilo ni salama, au mpaka pale ambapo eneo jipya litawezekana kwenda kuishi huko.